Mtazamaji wa Livenga TV, naungana hapa na Malaika wa Simba kwenda kuzungumzia kocha wa Yanga mpya ameingia, lakini Romavic amefukuzwa usiku wa manane. Bwana, mambo vipi?
Aise, mambo ni poa sana.
Mambo yanakwenda?
Mambo yako vizuri kabisa. Mambo ni bulbul kabisa.
Bwana, umesikia kocha wa Yanga Sidi Romavic anafukuzwa usiku wa manane?
Nimesikia na pia nimeona mtandaoni na ni kweli nimefurahishwa na kitendo kilichofanyika cha kocha yule Saidi Side Mnyamwezi, mtoto wa pale Mbezi, kufukuzwa saa 8 ya usiku kama mwizi au kibaka yule mzoefu ambaye kaenda kuiba mboga. Yule ufukuzaji wa ule vibaka, uibaji wa mboga, sio wamemfukuza kama kocha, hapana, wamemfedhehesha sana. Pamoja mimi nimefurahi, ila namna alivyomfukuza wamemfedhehesha sana. Side Mnyamwezi ana heshima yake. Tumeelewa vizuri eh? Side Mnyamwezi ana heshima yake, wametumia njia mbaya. Na haya yote mimi najua kwa sababu ni engineer.
Kwa sababu gani?
Engineer ana roho mbaya sana. Ana roho mbaya mno. Huyu rais wao Yanga, huyu rais wa Yanga huyu. Wakiendelea na huyu rais wa Yanga, wallahi tena Yanga inakufa.
Yanga itafanyaje?
Wakiendelea na rais huyu engineer huyu, Yanga inakufa. Nasema, narudia kusema, wana Yanga, wazee wa Yanga wote, wanachama na mabosi zao wote, wakiendelea na huyu engineer, rais wa Yanga, engineer si nani, si engineer huyu, wallahi tena Yanga inakufa.
Kwamba Sidi Romavic ameonewa?
Wamemuonea, ni kama kumfukuza, wangemfukuza mchana, kwa nini wamfukuze usiku?
Kwa nyinyi mashabiki wa Simba mnaumia sana Sidi Romavic kufukuzwa usiku.
Tumeumia kwa sababu amefukuzwa usiku. Angefukuzwa mchana ni family life. Tuliyajua yeye lazima atafukuzwa. Hakuna mshabiki yote wa Simba Sports Club ambaye alikuwa juu kwamba huyu kocha hana maisha marefu, maisha yake itakuwa ni mafupi ya kuishi katika klabu ya Yanga. Lakini kwa nini wamemfukuza usiku wa manane? Kwa nini?
Ilibidi amfukuze mchana.
Wangemfukuza mchana ndio, kwa heshima, maana naye pia amepiga kidogo, ameonyesha uwezo wake. Yeye ndo kaleta mchezo ule, gusa achia tubaki nyumbani. Yeye ndo kaleta ule mchezo ambaye mwimbo wa Yanga kila siku anaimba gusa achia tubaki nyumbani, gusa achia tubaki nyumbani. Yeye ndo kaleta ule mchezo.
Wito wako kwa mashabiki wa Yanga ni upi sasa?
Wajiandae, wajiandae kuendelea kupokea maumivu. Mheshimiwa Rais mstaafu kuna kauli moja aliongea kwamba ukizoea kula vya wenzako na vyako lazima viliwe.
Unamaanisha nini kwa Yanga?
Sasa shida Yanga au huyu rais wao engineer huyu anataka kula yeye tu, yani kwamba anataka ale viatu vyake visiliwe.
Unamaanisha nini hapo?
Sasa nitakupa maana yake siku nyingine. Leo nakupa neno hilo tu basi.
Kocha mpya wa Yanga una neno gani labda kumwambia?
Ninampa pole. Nampa pole na pia nampa pole. Ameingia kwenye shimo la misumari, au Waswahili walisema, yani yule kocha mpya wa Yanga ni sawa katwishwa gunia la misumari kichwani, angali kichwa chake kina kipara.
Manake kazi ya kuinoa Young Africans atashindwa?
Sio atashindwa, yani hata yeye hata tarehe 8 katika mechi ya dabi kubwa katika nchi ya Simba dhidi ya Yanga hatafika.
Bwana, tusubiri tuone hayo.
Na sio tusubiri, na tutayaona mengi. Safari Yanga ukistajabia Musa utaona Yanga.
Ukistajabia Musa?
Safari hii ukistajabia Musa utaona Yanga.
Bwana. Kwani ubaya bwela?
Gusa achia, tubaki nyumbani. Tafsiri ya ubaya ubwela. Mulipo na sisi tupo.
Mlipo?
Na sisi tupo.